Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini.
Fumba macho tuombe. Tunakutukuza Mungu mkuu unayetupenda. Tunapoingia kwenye somo hili, naomba uwe nasi, tupatie uelewa wako kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Unaweza ukaandika kichwa, KUKUA katika Kristo. KUKUA katika Kristo. KUKUA katika Kristo. Unapokuwa na mtoto unajisikia vizuri sana yule mtoto wako akikua, ndivyo sivyo? Yule mtoto anapodumaa unajisikia vibaya sana. Vivyo hivyo katika maisha ya kiroho, unapotazama maisha yetu ya kiroho ni maisha ambayo Mungu hatarajii tuwe vile tulivyo tu tubaki hapo hapo, anatarajia tuongezeke kiroho. Sasa kama ilivyo katika maisha ya kawaida, mtu asipokuwa anadumaa, tuko sawa eh? Na kiroho kuna mtu ambaye amedumaa kiroho, yuko pale pale, hawezi kusogea zaidi ya hapo alipo. Lakini kuna wengine wanarudi nyuma kabisa. Yaani anarudi nyuma kabisa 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 kabisa. Siku hizi sayansi inavyoendelea kufanya tafiti mbalimbali, kuna vitu wamevigundua sasa hivi. Kuna kitu siku hizi wanakiita kukua kinyume, yani kubadilisha umri wako, au nitumie lugha nyingine, to reverse age. Siku hizi kuna sayansi ya kisasa, mzee wangu wa kanisa, unaweza ukamwona mtu ana miaka ya kuzaliwa 50, lakini mwili wake ukimtazama ni miaka 30. Wale ambao mnasoma research mbalimbali, mojawapo ni daktari mmoja mtaalamu yuko kule Harvard, anaitwa, jina lake la kwanza ni Dr. David na la pili ndo nalisahau kidogo. Lakini kuna mwanamama mwingine ambaye pia namfuatilia kwenye research zake, umri wake wa kuzaliwa ana miaka 63. Umri wa kuzaliwa miaka 63, lakini umri wake wa mwili ni miaka 30. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue zaidi. Amesemaje? Aha. Hujawahi kumuona mtu ambaye ukimtazama kwa kumwangalia akikutajia miaka yake unagundua kwamba ulimpa miaka mingi kuliko uhalisia? Naongea na watu na binadamu. Umewahi kuona mtu ambaye ukimtazama akikutajia miaka yake ni mingi kuliko muonekano wake? Kuna siri iko hapo, ndio iliwahangaisha wataalamu wa Harvard, wakasema lazima tujue sababu ni nini. Sasa kiroho iko hivyo hivyo, kama ulikuwa hujui. Mtume Petro ameeleza vizuri, anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila. Kwa hiyo hatuzeeki kiroho, ila tunakuwa vijana kiroho kila siku. Ukimwangalia mzee Caleb, ni kati ya watu ambao nawakubali sana kwenye Biblia. Akaenda kumdai Joshua, akamwambia nipe mlima huu. Napenda maneno yake. Anasema kwa kuwa tangu wakati ule Bwana alipotoa hii ahadi hadi sasa, wakati ana miaka 80, wakati anakwenda kupeleleza na miaka 40 kama sijakosea. Wakati ule ana miaka ni 80 au ni 80 na kitu? Ilikuwa ni 80. 80 na kitu hivi. Na 5. Anasema nguvu zangu ziko vile vile kama mtu wa miaka 40. Imehangaisha na kufikirisha na sayansi, inakuwa kuaje kuna watu wanachoka haraka na kuna watu wanakuwa na nguvu zaidi. Lakini iko hivi kiroho pia, kuna mtu ambaye Ukristo wake uko pale pale umestack. Kuna mwingine Ukristo wake unarudi nyuma. Ndio wale ambao nilikuwa naongelea habari yao asubuhi hapa. Amekuwa katika imani, yupo kanisani, anamwabudu Mungu, mambo yake hayaendi, mwisho ameamua kwenda kutambikia mizimu. Mwisho anamuuliza, mbona wewe tutarajia kwamba angalau ungetufundisha imani? Yeye amereverse vibaya.
Yaani badala ya kufika sehemu awe na umri wa ujana kiroho, amekuwa na umri wa kitoto. Katika mambo ya kiroho kuna watoto, kuna mambo tunaruhusiwa kuwa watoto na kuna mambo haturuhusiwi kuwa watoto kiroho. Paulo anataja kabisa, anasema kwa habari ya dhambi, haleluya, tuwe kama nini? Aya, basi ngoja tusome mafungu sasa. Alon, naomba ukae sawa sawa sasa tuanze kusoma mafungu, maana tukiulizana hapa habari ya nani ana trendi sasa hivi, huenda tukawa tunajua kuliko. Aya, fungua kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 14.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga
Ili tusiwe tena watoto wa namna gani?
tukitupwa-tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa ila za watu, kwa ujanja, kwa kufuata njia zao za udanganyifu.
Moja ya dalili ya kwamba wewe ni mtoto kiroho, tusiwe tena watoto wachanga, ni kile kitendo cha kila elimu inayokuja ya kiroho inakubeba. Na anasema kwamba elimu ziko nyingi za kiroho, hasa wakati ambapo mitandao ya kijamii imeongezeka, kuna media nyingi mitandaoni. Ukiingia Facebook, unaenda Instagram, YouTube, utakuta kuna elimu nyingi zinaendelea. Sasa kwa sababu haujawa imara kiroho, kila elimu inayokuja inakuchukua, inakubeba, huna msimamo. Lakini rudi tena hapo ndugu yangu, soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 3:1.
Wakorinto sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inaandika.
Kabla hujasoma, jamani, tumeelewana hapo kwamba mchanga kiroho, mtoto mchanga kiroho. Hapo tunaongelea aina kadhaa za uchanga, tutaangalia nyingine. Moja kabisa, zingatia hili, kila elimu ya kiroho inayokuja inafanya nini? Inamchukua. Na nimewaambieni kuna elimu ngapi? Nyingi sana. Sikutaka kusema hili tu, lakini natolea mfano. Siku moja tulikuwa pale UDOM, tulikuwa na wanafunzi wengi sana. Nikawaonya wanafunzi, nikamwambia kuna wimbi la watu ambao wamekuja sasa hivi. Hawa watu wanawatoa watoto wetu kwenye shule na kwenye vyuo, na UDOM ni mojawapo, wanatolewa. Mmoja wapo alikuwa amesoma medicine mwaka karibia wa 6 kama sijakosea, wa 5, mwaka wa 5 kama sijakosea. Na akatolewa, wanapelekwa kuishi maporini. Na mlisikia kuna mwingine pia kule, mkuu wa wilaya alikamata kundi lingine kule. Mnakumbuka hiyo habari ilitolewa eh? Ehe. Sasa wale jamaa wafuasi wao walipo na nimetoa lile somo, wakaamua nao kutengeneza somo la kunishambulia mimi mtandaoni. Mpaka sasa hivi liko mtandaoni. Ukiliona hilo somo, ameweka picha yangu na ya mchungaji Lekundayo. Na wanachoeleza ni kwamba mimi ninapotosha vijana kwa kuwaambia wasome. Sasa mimi na wao mpotoshaji ni nani? Alafu cha ajabu sasa ni kwamba inachekesha kabisa. Huyu ambaye anasema hii elimu sio sahihi, yani wakienda kwenye vyuo, yani wanataka kwamba tuwe na vyuo vya kanisa, shule za kanisa, yani kila kitu cha kanisa. Kwa hiyo ni makosa nyie kusoma kwenye vyuo sekula. Ndio argument yao kubwa. Na wanadondoa ya roho ya unabii kweli kweli za kutosha. Na ukitaka uwajue, wanasoma Ellen White zaidi kuliko Biblia. Tunaanza kuelewana sasa eh? Sasa katika kunishambulia kwao huko wakaeleza vitu vingi walivyovieleza. Moja ya kosa ambalo anasema mimi nimekosea ni kwa sababu ni mifano niliyotumia. Nikwambia Musa alisoma elimu yote ya Kimisri, lakini mwisho yote akatumika kuokoa taifa la Israeli. Tuna watu ambao watasoma udaktari katika vyuo vya serikali au hata vya Kiislamu, lakini baadaye watakuja kutibu na watakuwa ni baraka kwa kanisa. Huyo ambaye anasema mimi nimekosea anatumia YouTube iliyotengenezwa na mtu ambaye hata dini hana. Sijui umeanza kuelewa hapo sasa eh? Yaani hiyo application inaitwa YouTube aliyetengeneza hata dini hana. Kwa hiyo kama ingekuwa hizi elimu hazifai, hapaswi hata kuitumia hiyo. Kwa usije ukamuona mtu akiwa anaongea vitu na kushika Biblia ukadhani amekomaa kiroho. Siku zote nalisema hili hadharani na nyinyi mnanisikiliza. Zama tunazoishi sio zama za kufuata ushabiki wa pasta.
Simama katika neno wewe kama wewe. Maana elimu ni nyingi zinatolewa, nyingi. Mojawapo nikaambiwa mwingine tena, nadhani yuko Kenya, naye amechukua video zangu ametengeneza somo hapo, anaendelea kukosoa kosoa. Yeye alichofanya, nilipoeleza kwamba Mungu anatoa karama za roho bila kujali jinsia. Hiyo nao ni uongo. Sasa najua mchezo aliofanya watu ni wajanja kweli. Akachukua kafungu kamoja nikisoma pap, akakaelezea. Akachukua kingine kamwisho pap, akaacha mafungu hapa ya katikati. Unajua hizi media mitandaoni ni hatari kweli kweli. Inaweza akachukua ka point kamoja pap na kingine afu kaambia mchungaji Mmbaga akiri ulaji wa nguruwe ni halali. Alafu atachukua ka point tu ambako huenda nilikuwa na kazi, anasema nguruwe ana ABCD. Sitaki kusema maana unaweza wakakata. Sasa nayasema haya ili Mkristo yeyote katika zama hizi ambaye sio msomaji wa neno utachukuliwa na elimu. Tena elimu ambazo ni nyingi. Na hakuna mtu atakuja kuambia kwamba yeye ni mfuasi wa shetani. Kwani wanasemaga hivyo? Wanakuja kwa sura nzuri kabisa ya kiroho. Mchungaji Mackenzie kule Mombasa alikuja akatangaza kwamba ataua watu. Yule aliyeua kule Mombasa kule. Watu walikuja wakimwamini ni mtumishi wa Mungu, wakamfuata kwa amani yote. Vitoto tena dalili zilijionyesha mapema. Niliona vikihojiwa vile vitoto baadhi, nadhani ni KTN kama sijakosea, kinasema kabisa elimu hii za dunia hazifai, tumeamua sisi ni kumwabudu Mungu na kusali na elimu ya kiroho. Kumbe walikuwa wanajengewa itikadi kali taratibu. Nilimuona mmoja wakati ile wanaokolewa okolewa wale ambao walikuwa hawajafa, anachukuliwa na gari, sijui alimpa maji kidogo akapata nguvu, anamlilia Yesu, anasema Yesu, wanataka kuniua. Sasa wewe ndio unataka kujiua, wanataka wakuokoe. Hizi imani, kama kuna kitu hatari usije ukakichezea kabisa, ni masuala ya kiroho yakipindishwa, yanaweza kuingiza watu vitani. Mkue katika Kristo Yesu. Haleluya. Haya, angalia ndugu yangu sasa pale tuliposema ilikuwa ni Wakorinto.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inaandika inasema, ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo.
Naam. Asante sana mchungaji. Hicho Kiswahili chako ni cha ndio sababu kina ladha nzuri fulani hapa. Mojawapo ya dalili ya kwamba mtu hajakuwa kiroho, anakuwa ni mtu wa mwilini na wala sio mtu wa rohoni. Kwa hiyo mtu ambaye bado hajaelewa mambo ya kiroho na kuyazingatia anaitwa ni mtoto mchanga. Na huyu ndiye yule ambaye unaweza ukamsikia kabisa na kuambia kwamba siwezi kuacha hii kazi kwa sababu inaniingizia kipato, wakati hiyo kazi inakwenda kinyume na Mungu. Mtu wa rohoni anaona zaidi ya mshahara. Haleluya. Mtu wa mwilini anaweza kuangukiwa na bingo la milioni 300, likamwangukia bingo milioni 300. Amekutana na mtu ambaye anaweweseka barabarani, yule mtu anadondoka na anakata roho. Akichungulia pembeni anakuta begi lina milioni 300. Mtu wa mwilini anakwenda kuchimba akafiche lile begi milioni 300, ndipo aanze kutangaza kuna mtu amefia mikononi mwangu hapa. Huyo ni mtu wa wapi jamani? Wa mwilini. Mtu wa rohoni atazitunza zile pesa kwa uaminifu wote, akijua kwamba sheria ya rohoni ya asili inasema unachomfanyia mtu kitakurudia. Ukiiba utaibiwa, ila sasa utaibiwa zaidi. Kipimo utakachopima na wewe utapimiwa. Kikiwa kimefanya nini? Kimejazwa na kufanya nini? Kusukwasukwa na sasa. Kwa hiyo kama uliiba buku, jiandae kuibiwa ngapi? Kama ulimuona mtu amedondosha hela yake ukanyamaza. Hizo design nyinyi wote. Unajua Paulo anasema sisi wote tulikuwa watu wa namna hiyo hapo kale. Unajua kuna mtu kadondosha hela alafu unatembea unaikanyaga alafu unatulia. Baadaye ndipo taratibu unafanya nini?
Hivi ni Pastor Mwanga ndio ulifundisha hapa. Wezi wana akili. Ile akili wangeitumia kwenye uzalishaji. Hey. Wewe fikiria mtu anaweza kuvua simu kwenye dirisha. Uko ndani na umelala. Au kwenye mfuko tu. Siku na moja juzi anataka kunitendea hapo Iringa. Tumeenda kule Iringa kule. Pale kwenye soko la viatu vya mtumba pale. Basi nimeenda sehemu moja, nimesikia nyimbo nzuri za dini zinaimbwa. Nikamwambia kijana, naomba uniweke kwenye flash. Ile tu nimeingia pap, kajamaa kumbe kameniona. Kakaja na kenyewe kanajideka napiga story. Sasa nimeweka simu yangu moja hapa. Huku namuelekeza jamaa nyimbo ninazotaka. Jamaa kanasogea kanajideka naangalia kompyuta. Amekwambia hizo za sifa hizo hizo. Anasogea kanigusa mpaka hapa. Taratibu. Nasikia vidole vinashuka kwenye simu taratibu ile kwenye. Sasa wakati anashusha mimi namsikiliza tu, namsikiliza. Akaipata vizuri kabisa. Ile anavuta. Nikamwambia bwana mdogo, huko ulikoamkia. Ah bro, kwani mimi nimefanya nini? Nikamwambia tulia, nisikupigie kelele hapa utapata matatizo. Nikairudisha simu yangu. Ni wajanja, wangeliitumia kwenye maendeleo wangekuwa mbali kabisa. Sasa kuna vitu ambavyo hatutarajii mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake havifanye. Wakolosai 2 sura ya 6 au Wakolosai 2 fungu la 6 na la 7, samahani. 6 na 7, Wakolosai 2. Kuna vitu hatutarajii.
Wakolosai 2:6 na 7, Biblia inasema, hivyo basi kama vile mlivyompokea Kristo Yesu kuwa Bwana, endeleeni kukaa ndani yake, mkiwa na mizizi
Na. Ndio. Naam. Mkiwa na nini jamani? Na mizizi.
na mmejengwa ndani yake, mkaimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa, na kufurika kwa wingi wa shukrani.
Na kufurikwa kwa wingi wa nini? Wa shukrani. Ukristo wako tunatarajia uwe ni Ukristo ambao una mizizi. Ni Ukristo ambao umeshuka vizuri, umeshikilia. Mti wa mbuyu hata kama pawe na kimbunga kiasi gani, ni mara chache kuona mbuyu uko chini, kwa sababu umeshuka vizuri. Sasa ili tuweze kujua Ukristo wako una mizizi au hauna mizizi, ni jinsi unavyostahimili majaribu na majaribio ya kiroho. Wanandoa, mimi nawaambia, ndoa nzuri haipimwi kwa mambo ambayo mnapelekana. Hicho sio kipimo cha ndoa nzuri. Ndoa nzuri inapimwa kwa jinsi mnavyokabiliana na tofauti zenu na bado ndoa inakaa. Haleluya. Yaani zile tofauti zenu mnavyozitatua na bado mnakaa. Hapo tunasema hao watu wako vizuri. Hapo sasa hivi tunavyoongea wengi, Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote Bwana ni mwema. Ndio tunavyosema. Hapa huwezi kuniambia kwamba hii ndiyo kipimo cha Ukristo. Mateso yaje, majaribu yaje, ndio Ukristo utapimiwa hapo. Haleluya. Hapo ndo tunaangalia Ukristo wa mtu ukoje. Umepigika na ugonjwa ambao mmepima hospitali hauonekani, na kuna mwenzako wa pili naye kapata ugonjwa kama ule ule, naye ameenda kupima hauonekani. Mnahangaika, ameenda kwenye matambiko, ameenda kwa waganga, amepona, anarudi na kwambia na wewe nenda, alafu unamwambia mimi niko na Yesu. Anakuuliza Yesu wako yuko wapi? Yesu anakuwa mzuri pale akitutendea tunavyotaka, lakini siku akitenda kinyume na ulivyotarajia, je, utaendelea kusema Bwana ni mwema? Hiyo ndio ya kujiuliza. Sasa hivi hapa Bwana ni mwema wakati wote. Hii salamu tunasalimiana, acha tusalimiane hii salamu, lakini ikija katika uhalisia ni tofauti tunavyotamka. Umemuomba na amejibu tofauti, atabaki kuwa Mungu? Umefunga na kuomba kabisa, lakini bado hajakujibu. Daudi anayo sababu kabisa ya kutuandikia maneno haya, maana yeye alipitia. Mnamkumbuka Daudi yule mtoto wake wa kwanza ambaye alizaa na Bathsheba? Ni Bathsheba yule mama yule. Alafu Daudi ni nabii. Mungu amemwambia kabisa huyu mtoto atakufa. Daudi anaingia kwenye maombi, anafunga na kuomba, anavaa magunia, hali chochote, yuko kwenye maombi, anaomboleza mpaka mabodyguard wanaogopa kumsogelea.
Maana yupo kwenye maombi mazito, Daudi analia. Baadaye daktari wa familia anatoa taarifa, mtoto amekufa. Nani akwenda kumwambia Daudi? Jamaa wanashauriana. Wakati mtoto akiwa anaumwa alikuwa anavaa magunia akapaka na majivu. Mtoto anaumwa, amegoma kula chakula, yupo kwenye maombi. Je, mtoto amekufa itakuwaje? Nani wa kwenda kumwambia? Ninahisi ni hisia zangu hizi. Kuna jamaa mmoja katika mabodyguard wa Daudi, jemadari anaitwa Yoabu, ndiye alikuwa anamweza Daudi peke yake. Na hisi ndiye aliyeenda. Akamwambia mtoto amekufa. Mtoto amekufa, sikia maneno ya Daudi. Anasema nipeni maji nioge, nipeni nguo nivae, nipeni mafuta nipake, nipeni chakula nile. Ingekuwa ni sisi leo tungesema ametoa kafara mtoto. Yaani mtoto amekufa alafu unasema leteni nile. Supu iko wapi? Huku watu wanaomboleza unawaambia kabisa nipeni na mafuta nipake. Yaani kama ni mama umetangaziwa msiba mtoto wako, ndipo unaanza kujipodoa. Unaulizwa kuliko, sema wageni watakuja wanikute niko safi. Sasa huyo akili zake ziko. Tunasoma tu Ayubu, Ayubu, jamani Ayubu, stories za Ayubu. Kijana mmoja juzi wakati niko hapo hapa Kinyerezi, nikawa naongea naye haya mambo pia. Akaniambia, ni msomi mzuri. Akaniambia, pastor, hii story ya Ayubu ni real au ni fiction? Nikamwambia kwa nini? Nasema mbona naona kama hii kitu kama ni story tu iliyotungwa na wataalamu watunzi wa kuandika riwaya. Yaani hii kitu inawezekana kweli? Sikilizeni. Leo hii tukisema kukua katika Kristo, target ni kwamba usiwe Mkristo ambaye ni wa kuhudhuria kanisani, Mkristo ambaye unakuja na kukaa au unaimba kwaya. Ukristo wako uwe na mizizi katika Kristo. Hata kama pakija upepo na dhoruba, umesimama huko pale pale. Haleluya. Tena ukikuta Mkristo ambaye anaacha kuja kanisani kwa sababu amekwazwa na mtu, hana mizizi huyo. Yaani Ukristo wako bado unategemea mtu. Ngoja nikwambie. Tulisomewa hapa asubuhi, nafikiri ni mchungaji Mtindi hapa asubuhi waliokuwepo. Ili kanisa limenunuliwa kwa damu yake mwenyewe. Wewe tibuana na mchungaji Mmbaga, mwache mchungaji Mmbaga atahukumiwa kwa hukumu yake na Mungu wake. Usilikimbie kanisa kwa sababu umetibuana naye. Hili kanisa halijanunuliwa kwa damu ya mchungaji, ni kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Unaacha kuimba kwaya kwa sababu eti umekwazwa. Huyo unayemziria ndiye alikupa karama. Unisamee kama kuna mtu inamuhusu hapa. Mimi nimesema tu kwa Roho Mtakatifu. Unagoma kutoa zaka na sadaka maana eti kuna mtu mmoja alitangazwa hapo kanisani kwamba ameiba zaka na sadaka. Wanasema sitoi tena. Soma mashauri juu ya uwakili. Iko rahisi namna hii. Anasema hivi, wewe ulio wajibu wako ni kutoa zaka. Kama waliopewa dhamana ya kuitunza si waaminifu, watajibu mbele za Mungu. Hakuna hata senti inayopotea. Mungu anazijua senti zote. Ndugu zangu, anayeongea hapa ni mchungaji. Kule mbinguni mimi sitambuliwi kama mchungaji. Mbinguni natambuliwa kama David Mmbaga. Hakuna kuingia mbinguni kwa cheo. Baba, unajua mimi nilikuwa pastor, nakwambia njoo njoo. Upasta wako ulikuwa kule. Hapa nataka kila mmoja aeleze kwa mujibu wa maisha yake. Kitabu kiko hapa. Ndiyo maana mimi na uchungaji wangu natoa zaka. Wakati hiyo zaka inakwenda kulipa mchungaji. Si mnajua hivyo? Jamani, si mnajua hiyo? Lakini bado nadaiwa nini? Hiyo ni ishara kwamba hiyo zaka sio ya kwangu, ina mwenyewe. Kukua katika Kristo. Mitume wote, Petro, Paulo, wote wanasema tunatarajia nyie mkue, msibaki hapo hapo. Hebu soma kitabu cha Petro wa pili 3:18. Unajua hili somo hili ndio litakufanya mikiki yote ya kiroho uweze kuistahimili. Sio pale kwako unasikia tu kabundi kanalia unashindwa kulala. Wewe hujakuwa bado mtoto. Huwa tunasema mtu mzima hatishiwi nyau. Soma mchungaji.
Petro
Petro wa pili sura ya 3 fungu la 18.
wa pili sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa maana hao hunena maneno makuu mno Ya kiburi cha bure.
Petro wa pili 3:18.
3:18.
Petro wa pili.
Yeah, niko hapo.
Hiyo ni wa pili hiyo. 3:18. Hebu endelea kusoma maana huenda.
3:18.
Bwana.
Biblia inasema, bali kuweni kwa neema na katika kumjua Bwana Mwokozi wetu Kristo, utukufu una yeye sasa hata milele.
Ndio.
Amina.
Naomba nisogee maana hiyo sentensi ni kubwa, naona kama nikiongea kule hatutaelewana vizuri. Sikiliza. Inatakiwa kukua katika neema. Haleluya. Kukua katika nini? Neema. Yaani hii neema ya Mungu ni upendeleo tumepewa. Huu upendeleo Mungu amekuwekea kila kitu. Anasema mimi nimekupa kila kitu. Nimekupa maji ya kiroho, nimekupa mkate wa kiroho, nikakupa hewa ya kiroho. Lakini uko pale pale, mbona hukui? Hii yote ni favor. Mungu amekupa bure. Ndugu zangu, hata kitendo cha wewe kusema ngoja niende kwenye makambi ni neema. Yaani akili ambayo haijaguswa na nguvu ya kiroho haiwezi kukaa masaa yote kusikiliza hapa. Sasa hivi ungetafuta hela. Lakini ukiwaza tu ngoja niende, kitendo cha kuwaza kuomba, ukasema ngoja nipige magoti niombe, usije ukajisifia machale akanicheza nikasema napiga goti pale pale. Wewe una machale wewe, ulichanjwa na nani? Ni neema Mungu anakujalia. Roho wa Mungu anaongea na roho yako, ndiye anayekuambia kabisa, anakusemesha tu. Kuna kitu amekiona kule mbele, wewe ukioni, unasikia anakusemesha omba. Na kuna saa inakutokea kabisa unasikia kuomba na hujui cha kuombea. Naongea na watu au na binadamu. Kukua katika neema. Sasa maana yake ni nini? Roho wa Mungu anapokuletea mafunuo juu ya jambo fulani, usianze kubishana naye, enenda kama anavyokuelekeza. Roho wa Mungu amekugusa usome neno Biblia. Unaanza hivi, nisome nianzie wapi? Anzia popote. Fungua tu, utakutana neno lako hapo. Lakini nakwambia katika kumjua Yesu Kristo. Kumjua Yesu Kristo ni process, ni hatua. Kila wakati unaendelea kumjua, kila wakati unaanza kushtuka kuna kitu hiki ni kwa, kumbe Yesu yuko hivi, kumbe Yesu yuko hivi. Unaendelea kukua. Yeyote anayekuambia amejua mambo ya kiroho amefika mwisho ni muongo. Kila siku tunakuwa katika neema. Mdadisi Kristo, soma vitabu, elewa tabia yake jinsi ilivyo. Wanafunzi wa Yesu walikaa naye, walichanganyikiwa. Siku moja Filipo akamwambia tuonyeshe Baba. Sikia majibu ya Yesu. Mmekuwa nami siku ngapi? Zote, na msinijue. Aliyeniona mimi amemuona nani? Mwakilishi wa Baba halisi ni nani? Yesu Kristo. Lakini bado jamaa hawajamuelewa. Kwa nini hawajamuelewa? Wanalala naye kwenye chumba kimoja, tuko sawa sawa eh? Wanapiga mkate na yeye, na yeye kuna saa anawaambia choma uive kidogo. Hey. Kwa hiyo wakitazama, huyu si ni jamaa yetu tuko naye tu. Wakimtazama ni jamaa fulani ambaye hata nyumba Yesu unajua hakujenga eh? Mariamu ana kazi kwa kweli, unajua alikuwa na changamoto kubwa sana. Yule mama wa watu, nikifika mbinguni nitamuuliza, hivi ulikuwa unajisikiaje kuwa na mvulana mkubwa kama yule hata nyumba? Yesu alikuwa anagongea kwa Lazaro. Yaani akawa amechoka pia, Lazaro, nipishe kitanda chako angalau nilale masaa haya. Kuna watu wakinitazama wanasema, Pastor, mbona kama unamsingizia Yesu wa watu? Mwenyewe ndio kasema. Kuna mtu alitaka kumfuata Yesu, akamwambia unanifuata unaenda wapi? Maana yule jamaa alimwambia nataka niende nyumbani kwenu. Yaani Yesu akamtazama, ungejua. Akamtazama akamwambia, mbweha wana nini jamani? Lakini unavyoniona hivi hata sehemu ya kuweka kichwa. Lazaro akinigomea kwa lugha nyingine, sina pa kwenda. Yule jamaa naye akawaza akasema, mtu wa namna hii siwezi kumfuata. Akaondoka. Umwelewe huyu Kristo jinsi alivyokuwa. Hata wanafunzi wake walikaa naye wakajiuliza, hivi tuko na mtu wa namna gani? Nguo habadilishi. Una habari kwamba kanzu yake ilikuwa ni hii?
Ndio maana msione ile story pale msalabani kwamba wakati wanagawa huwa nguo za marehemu zinagawanywa. Hiyo ni kawaida, hata sisi Wayahudi ilikuwa ni hivyo hivyo. Mtu akifa lazima nguo zifanye nini? Huwa sidhani kama kwenye kabila lenu mko hivyo, mnachomaga nguo za marehemu. Huwa zina ya Yesu ukisikia inapigiwa kura ni ile nguo ambayo nani aichukue. Wale jamaa askari walikuwa ni maarufu wakati ule wakiua wahalifu wao, ilikuwa ni dili kuchukua mavazi mazuri ya wale watu. Ya Yesu alivyo wewe unasema sitaki. Bwana chukua wewe, unasema tetronimi napeleka wapi? Bwana chukua. Dakika 10. Si 10 tulikubaliana eh? Haya. Mwisho kabisa wanasema haiwezekani huyu jamaa azikwe nguo yake haijachukuliwa na mtu. Hii ni balaa. Na huu mkosi hatutauweza. Sasa sema pigeni kura. Atakayeangukiwa ndio hawa waliosoma magari, hawa vijana sasa hivi waliosoma hizi shule za kuchukuliwa na mabasi hawawezi kuelewa hiki ninachokwenda kusema. Kuna style ya zamani una tema mate hapa alafu unagonga, unaona kwamba inaelekea wapi? Pa! Kamwelekea mtu akamwambia wewe ndio utachukua. Jamaa akaichukua. Tuongeeni ukweli, ingetokea kuna mtu leo ana kakipande ka nguo ya Yesu, si ni tajiri huyo? Yaani leo hii atokee ipimwe sayansi tuseme ni kweli ndio yeye. Yaani kwenda tu kukaona, kuona tu kanzu yake unalipia buku 10, usingeenda. Kanzu tu. Lakini waliona kitu cha ovyo. Kuweni katika Kristo. Mumjue huyu Yesu Kristo. Paulo anasema alifanywa masikini kwa ajili yenu ili ninyi muwe Ndio ukweli wenyewe. Japo kale kafungu tunakasingizia ule ulikuwa ni umasikini wa kiroho. Tunasemaga hivyo eh? Kama Yesu alikuwa masikini wa kiroho, hawezi kuokoa, inabidi na yeye aokolewe. Maana ili ulipe deni la dhambi inakubidi uwe fulu kiroho, ulipe na change. Alikuwa ni maskini wa vitu vya mwilini, lakini tajiri wa rohoni. Haleluya. Kwa nini Paulo, na naamini kabisa anachokisema ni kweli kabisa kwamba alifanywa hivyo ili tuwe matajiri. Kwa nini naamini kabisa ni physical kabisa? Huu tajiri unatajwa hapa. Kuna watu maisha yao ya kiuchumi, mnaonitazama, unachokifanya hakiendi, sio kwa sababu hufanyi kazi, ila ni kwa vile una mashambulio ya kiroho. Tuko sawa sawa? Yaani kila unachokigusa hakiendi, sio kwamba hufanyi kazi, lakini una mabalaa na mikosi. Yataondokaje? Hayaondoki kwa kuoga maji ya baharini. Yanaondoka kwa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yataondoka kwa kumjua na kukua katika neema. Sasa hata wanafunzi wa Yesu wenyewe walikuwa wanakuwa katika neema. Mpaka Kristo anaondoka, jamaa walikuwa hawajafikia ukuaji aliyoutaka. Ushahidi uko hapa. Yesu wakati anapoondoka akamwambia Petro, utakapoongoka waimarishe nani? Ndugu zako. Wasabato huwa mnachanganyaga hili sana, kati ya kuongoka na kuokoka. Ni vitu viwili tofauti. Kuokoka ni kitu ambacho ni kitendo kinachotokea unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umevuka mautini, umeingia wapi? Uzimani. Kiroho. Lakini kimwili tunakuona huko hapa hapa. Kuongoka maana yake ni kupokea badiliko la kitabia. Haleluya. Sasa kati ya kuokoka na kuongoka, kipi kinatangulia kwanza? Lazima uokolewe kwanza. Huwezi kuongoka wakati hujaokolewa kwanza. Ubadilishwe ile hali ya awali uje kwenye hali nyingine, ndipo unaingia kuongoka. Na kuongoka ni hatua, unajifunza kila siku. Kuna vitu zamani ulikuwa huviwezi, ulikuwa unashindwa, lakini kwa njia ya Roho wa Mungu anakushindia, unaviweza sasa. Ndiyo sababu Mkristo yeyote anayejua hizi hatua za uongofu hawezi kusimama hata siku moja na kumponda mwenzake anayechechemea. Zaidi sana atamuombea ili na yeye aweze kukulia neema. Maana umeshinda kitu fulani ambacho mimi sijashinda bado, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu bado. Haleluya.
Kwa lazima tukue, lazima tuongoke, lazima tubadilike, lazima tukomae. Hatuwezi sawa kubeba majaribu na majaribio ya maisha. Kuna mwingine ataweza na kuna mwingine hawezi. Sisi tulio imara tunatakiwa kuwasaidia wasio na nguvu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Lazima kukua kiroho, lazima kukua katika imani. Ukimwona mtoto wa Mungu mpaka leo hii anaogopa uchawi, hajakuwa. Sikia, siwezi kuingilia imani yako, lakini kuna kitu mimi sikielewe. Na mimi nilikuwa hivyo hivyo huko zamani. Kwa hiyo unaendelea kukua, utakuwa tu. Unakwepa kula kwenye nyumba fulani kwa sababu ina wachawi. Tuko sawa sawa? Alafu unasema hapo roho yangu imegoma. Kwani hao watu sio wazuri. Ai. Yaani Mungu wako hana nguvu. Naomba mnitazame vizuri. Mungu wako hana nguvu kiasi kwamba ukiingia pale hao watu wanaweza kukudhuru. Dakika 5 hizo. 5 eh? Yaani Mungu wako huyo hana nguvu huyo. Sasa sikiliza, nitazame vizuri ili uelewe. Maana kuna mwingine lakini mchungaji hiyo haita. Sikiliza, ni simple. Biblia iko wazi kabisa. Watakula vitu vya kufisha na wala havita, watashika nyoka wala hata wang'ata. Sasa mtoto wa Mungu ambaye anakimbia kwa design hii ni dalili kwamba ni mchanga kiroho. Siku moja tulienda kwenye effort. Basi tunapikiwa chakula kinaletwa pale. Siku moja rafiki yangu wa kijiji kile alipokuja kutusalimia akaona chakula kinaletwa pale mezani tunakula. Nikaona kama ameshtuka hivi. Akashtuka. Nikamwambia vipi bwana? Akasema si unajua mimi nilikuwa kwenye haya mambo nikabatizwa. Nikamwambia ndio, nakumbuka vizuri. Sasa huyu anayewapikia huyu ni balaa. Sasa tulio nao wakasikia ile kauli. Unajua kesho yake naona watu hawali chakula kwa raha. Mwingine akaanza, bwana tumbo linakata. Kiukweli ni saikolojia tu. Mimi nikamwambia huu mgogoro upo kwenye akili. Hapana, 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 hapana. Unajua kuna vitu vingine Mungu akikuonyesha alafu ukipuuza madhara ya kupata ni ya kwako. Nikamwambia sikiliza. Siku mbili tumekula hapa kabla tujajua matumbo hayakuuma. Nataka ukue unanisikiliza hapa. Mbabe yeyote katika vita ni yule ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye kambi yako na usijue, amalize askari wako na kukuibia vifaa na aondoke bila wewe kumtambua. Huyo mbabe. Na huyo si mwingine ni Kristo Yesu. Alisema mwenyewe wakati wanamwambia anatoa pepo kwa Beelzebul, akajitetea. Yeye akasema hivi, kama mimi natumia Beelzebul, watoto wenu wanatumia nini? Lakini ikiwa ninatoa kwa kidole cha Mungu au roho wa Mungu, anasema ufalme wa Mungu umefanya nini? Umewajia. Ndipo akasema hivi, ni nani yeyote ambaye haingii katika nyumba ya adui yake na kumfunga? Haleluya. Na kufanya nini? Anasema mwenye nguvu kuliko yeye. Anasema akishamfunga akimaliza, ndipo anavuruga na kuiharibu kazi yake yote. Yesu anasema mkiona hapa mimi natoa pepo, wanaelewa bosi wao nishamfunga tayari. Kwa hivi ni vitoto vidogo. Bosi wao na huwa ni kana kwamba Yesu anasema huwa nikija hapa kabla sijaanza kuvitoa nishamfunga bosi wao hapo kwenye mpaka. Ingekuwa ni hapa kwa tunasema tumemfungia Chalinze nyama. Ndio tunakuja kumshughulikia. Yesu anasema hivi, yeye ana nguvu kuliko shetani. Kama ana nguvu kuliko shetani, advertisement ambayo unaweza kumpa mchawi mpaka akupe saluti, aweke kitu kwenye chakula ule alafu kiwe vitamini. Yaani hiyo ndio inatakiwa mpaka yeye mwenyewe ashtuke. Aseme yaani nilijua nimeshamaliza, alafu kesho anakuta wewe uko mzima kabisa. Mchungaji Pavel Goia ambaye ni kati ya wachungaji wako kule General Conference, babake aliuawa, alikuwa ni mhubiri.
Walijaribu kumuua kwa njia nyingi sana. Siku walipoweza kwa kumwekea sumu ambayo inamuua taratibu na kunyofoa vidole vyake na kucha, akamwita Pavel Goia, mchungaji kijana, akamwambia, Mungu aliyeniokoa kwenye mazingira mengi haina maana kwamba alishindwa kuniokoa katika hili. Anasema kwa vile ameruhusu, wewe sasa unashika kijiti changu. Nasema hili neno, sina maana kwamba kila mmoja atapitia majaribu haya. Kabla ya kuanza kulalamika, angalia Bwana alipokupitisha. Hesabu baraka moja moja. Wametuimbia waimbaji wetu hapa. Ukishaona huko ndipo unaanza kuwaza, ikiwa alinitoa pale, akanitoa hapa, akanitoa na hapa, kwani hapa alishindwa? Kuna kitu anahitaji nijifunze. Ambaye amekuwa katika Kristo, badala ya kulalamika, huwa midomo yetu inatamka sifa. Haleluya. Mmesikia ile fungu linasema mkifurikwa na sifa. Yaani inatakiwa sifa inafurika. Mnamkumbuka Ayubu? Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mwanzo huu wa masomo ya kukua katika Kristo. Tusaidie tuweze kuendelea kuyatafakari, lakini sio kutafakari tu, tukayafanyie kazi. Tufunulie tuweze kuona ukuu wako na nguvu zako kuu. Kipindi kinachofuata ukisimamie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.